Edom William ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Muhange iliyopo katika halmashauri ya wilaya Kakonko mkoani Kigoma. Mwanafunzi huyo ana kipaji cha kipekee cha ubunifu ambapo ameweza kubuni utengenezaji wa ndege na ndege hiyo ikapaa hewani. Pia mwanafunzi huyo amebuni microscope, kifaa cha kuchunguzia vijidudu vidogo vidogo ambavyo huwezi kuviona kwa macho, lakini kupitia kifaa hicho vinaonekana. Hapa anaeleza hatua alizozipitia katika ufumbuzi huo.
Kwa majina yangu naitwa Edom William Daniel, mwanafunzi katika shule ya sekondari Muhange. Nimefanikiwa kubuni microscope na helikopta. Katika kuanza kwangu kubuni, niliweza kufikiria ni changamoto gani zinazoikumba jamii yetu. Nilipoanza kubuni hii ndege, niliweza kufikiria ni mambo gani yanayoikumba jamii. Nikaona kwamba katika miaka ijayo tutaweza kukumbwa na changamoto la joto kuongezeka duniani. Nikaona kwamba misitu imezidi kutoweka na nikaona kwamba niweze kubuni ndege ambayo itaweza kutusaidia katika kufanya searching about environmental pollution such as burning of the forest na kufanya surveying activities such as to determine the where we can get the tourist attractions. Na pia nikiachana na ndege hiyo, niliweza kubuni hii microscope. Niliweza tafuta tatizo ambalo linatukumba sisi wanafunzi katika shule yetu. Nikaona kwamba self studying ya kwetu sio nzuri kwa sababu waga tunakuwa na pungufu wa vifaa. Kwa mfano tukiwa tunataka kutumia microscope, sio wanafunzi wote tunaweza kuitumia kwa muda unaotakiwa. Nikaona kwamba nikitengeneza microscope itaweza kutusaidia katika kufanya majaribio hata tukiwa tunafanya self studying. Na hii microscope kwa sasa inafanya kazi na tunaweza tukachunguza vijidudu vidogo vidogo, na pia tunaweza tukaangalia hata sample mbalimbali za liquid, kwa mfano maji, uchafu uliomo ndani ya maji, bakteria na vitu vingine.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kakonko Kanali Evans Mesha Marasa amempongeza mwanafunzi huyo kwa kuonesha bidii ya hali ya juu ya kujifunza.
Kwa wilaya, kwa kweli hiki kitu kikiona nafikiri ni cha mchezo mchezo, lakini kwa hakika kinakidhi mahitajio ya dhumuni lililotengenezewa, kwa maana ya kuonyesha, na kinaonyesha vizuri na mwanga upo wa kutosha, na hata rangi ya jani inaonekana kwa rangi zake kwa ukubwa. Kwa hiyo ni ubunifu, ni hongera sana, hongera sana. Na ni imani yangu kijana huyu upo uwezekano anaweza kubuni na vitu vingine, na ninatambua mpaka kufikia kwenye hatua hii ambayo ameifanya, lazima kuna gharama ambazo amezipata. Kwa hiyo kwa wadau mbalimbali pia wakiweza kumchangia, muongezea nguvu ili aweze kubuni na kitu kingine, nadhani itakuwa bora zaidi.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya amekemea na kulaani vikali uchomaji moto ovyo, kitendo ambacho kinaharibu uoto wa asili na mazingira kwa ujumla.
Kila siku inapofika maeneo ya jioni kuelekea saa 12 jioni unakuta mahala tofauti tofauti panachomwa moto. Mimi na hakika elimu tumeitoa sana na tunaendelea kuirudia kuitoa elimu hiyo. Watu waache kuchoma mioto hovyo, moto holela kwa ajili ya kutayarisha mashamba yao. Kuchoma moto huko hakutusaidii, kunaturudisha nyuma kimaendeleo, kwa sababu tunachoma na vitu ambavyo havihusiki. Tunachoma miti ambayo pengine ingeweza kutusaidia hapo baadaye ikiweza kuuzwa.
Fidel Chiza Ndelego ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kakonko akifungua maonesho ya Nane Nane.
Ni siku muhimu sana inayotukusanya pamoja binadamu wote tunaoishi katika ardhi, yani dunia, wakubwa kwa wadogo, maana sisi sote ni wakulima. Hakuna hata mtu mmoja anayeweza kuchomoka kwenye kilimo. Uwe mwalimu, wewe ni mkulima. Uwe nesi, wewe ni mkulima. Uwe askari polisi au askari magereza, wewe ni mkulima. Uwe shehe au mchungaji au padri, wewe ni mkulima tu. Maana hata kama huendi shambani, unakula kinachotoka shambani. Ni kweli si kweli?
Hivyo tumshukuru Mungu kutufikisha salama salimini katika siku hii ya leo. Ndugu zangu Wanagwarama, mtakumbuka kuwa tuliazimia kwa pamoja kuwa tunaadhimisha sherehe ya nane nane kila mwaka ili tuwe tunajipima ni hatua ipi tumepiga tangu nane nane iliyopita hadi nane nane tuliyofikia. Leo 2023 tunaiadhimisha katika kijiji cha Nyakiyobe kwa kauli mbiu isemayo matumizi sahihi ya muda ndiyo silaha ya kupiga vita umaskini miongoni mwa jamii yetu. Natamka kuwa sherehe hii ya wakulima nane nane kata ya Gwarama leo tarehe 5 mwezi wa 8 2023 nimeifungua rasmi.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Buyungu Aloyce Kamamba amesema kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu ili wanafunzi waweze kupata mazingira mazuri ya kujifunzia ili kuweza kuwapata wanafunzi wenye vipaji.
Edom William, suala lake nalifahamu vizuri sana, na bahati nzuri kwenye bunge mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya elimu, utamaduni na michezo, na nilipolipata niliwasiliana na waziri wa elimu na nikawasiliana na mzazi wake kijana huyu, kwa sababu huyu ambacho namuomba sana ili afanikiwe vizuri zaidi lazima afanye vizuri kidato cha nne. Na zipo shule maalum kupitia kamati yetu tumeshauri ziwapokee vijana kama hawa kwa ajili ya kuendeleza. Upo mpango kupitia mpango maalum wa MAKISATU, wanawachukua vijana wote wa aina hii wanapelekwa kwenye shule maalum kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake. Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze, lakini nimuombe aendeleze nguvu katika kufanya vizuri ili kidato cha nne afanye vizuri. Yeye mpaka sasa kupitia kwangu, lakini kupitia kwa waziri, yuko kwenye orodha ya vijana ambapo atakapomaliza kidato cha nne atapelekwa kwenye shule maalum kwa ajili ya kuendelezwa. Tumpigie makofi kijana wetu.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.